Haleluya. Bado siyasikia amena vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako usinipunguzie mwendo. Amina. Amina. Unajua hapa ndio tungali tunaanza, ungali utacheza. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Leo ni siku yako wewe. Amina. Leo ni siku ya baraka zako wewe. Amen. Lakini ukumbushe mwenzako usinipunguzie nini? Hapa sio fasi ya ligala, ni fasi ya kurudishia Mungu sifa. Usinipunguzie nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kabla tujaenda mbali, acha tuombe mahitaji. Tunakaribisha wachungaji watatu waliopakaliwa mafuta na Mungu, waliochaguliwa na Mungu, ambao wanatoa sehemu ya 10, wanampendeza Mungu. Watasimama kutuombea mahitaji. Hitaji ya kwanza kwa mchungaji wa kwanza.
Inasema vizuri. Hiyo inaonekana betri zake zinaharibika. Nani wanahusika na watu? Why? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Leo ni ibada la tofauti. Utofauti wake ni maombi. Tutamsihi Mungu kwa mambo ambayo yametukabili. Tutakuwa na hitaji tatu. Hitaji la kwanza tunaomba, likiisha mwimbishaji anatuingiza katika wimbo, sio wimbo wa kayamba na ngoma, ule wimbo ambao unaitwa nyimbo za tenzi za nini? Za rohoni. Hitaji la kwanza, kuombea nchi. Bwana atupatie ushindi katika vita vinavyoandaliwa nchini Kongo, kwa sababu kwa wakati huu sio kwamba ni maombi ya kuzuia vita, hapana. Vipo ni maombi ya Mungu atupatie ushindi. Amen. Nimeeleweka vizuri? Bwana tupatie ushindi. Pili, hitaji la pili, kuombea nchi. Mungu aweke ulinzi na ukingo kwenye anga ya ardhi ya Fizi na Sud Kivu mzima. Narudia, kuombea nchi, Mungu aweke ulinzi na ukingo kwenye anga ya ardhi ya Fizi na Sud Kivu yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hitaji la tatu, Mungu atutimizie agano na ahadi aliyoahidiana na wazee wetu kwa ajili ya kizazi hiki cha mwisho wa nyakati. Narudia hili hitaji. Mungu atutimizie ahadi aliyoahidiana na wazee wetu kwa ajili ya kizazi hiki cha mwisho wa nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiria nimkaribishe mheshimiwa, nimkaribishe mtumishi wa Mungu atuendeshe katika mahitaji haya, ndugu Simon.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanadhiri wanne waje. Nasema wanadhiri wanne.
Wanadhiri wanne.
Kama tapata wavulana wawili, wasichana wawili, itakuwa vizuri.
Huyu ni mwingine mmoja wa Binti wa kike.
Wa kike.
Yuko hapa tuliyemwandaa bado yuko nyumbani. Mbona mnasema manaziri na hapa pametabiriwa manaziri ndio wanapiga kayamba tena wanakosa? Eh? Yes, mama yangu. Nikiwa mnaziri na
Bwana Yesu apewe. Takati imeweza kuinua kwa Bwana. Ni mkutano wa wana wa manabii kwa makusudi maalum. Na wakati tunapotaka kuombea nchi, inawezekana usione nchi ilivyoenda kwa mapana. Lakini kama tumekubali ya kwamba bendera ya nchi iko hapa, ndio maana tumeona ya kwamba tupate wanaziri hao. Nitapenda niache nimedokeza hili na mnifuate vizuri. Haitatumia makuhani mnavyozani. Waaskofu wapo, wachungaji wapo, vyovyote vile walivyo, lakini watawala watakaopakwa mafuta na kizazi ambacho kimesimama katika zamu ya nadhiri, hao watakuwa watawala ambao wataitetea nchi. Haleluya. Sikatai makuhani wasipake mafuta, lakini nikisema habari za wanaziri ni kwa sababu mfalme wa kwanza wakati Israel wamemwambia Samueli ya kwamba na sisi tuwe na mfalme kama walivyo mataifa mengine. Samueli hakuwa kuhani. Samueli ni mnadhiri. Ni wakati mgumu sana kwa ajili ya taifa hili, kwa sababu hatutazuia vita. Damu inadaiwa, nchi Inadai damu. Lakini tunachotaka kuomba ya kwamba Bwana atupatie ushindi na ambao wanaandaliwa kwa ajili ya watawala watakaokuja. Sikatai rais aliyopo leo, lakini nasema nchi inavyotakiwa kwenda, watatakiwa wasimame wanaziri ambao watapaka mfalme mafuta. Na msitegemei madhabahu iliyopo, kwa sababu madhehebu yako mengi na kila dhehebu ambayo ina madhabahu yake, na kila mchungaji anaweza kuwa kuhani katika zamu yake. Lakini tunaposema habari ya wanadhiri, kwa sababu watatumika katika ulimwengu wa roho zaidi kuliko kutumika kwenye mimbari hii. Ndio sababu ya sisi kusema siku ya leo tumwambie Bwana, taifa hili ushindi juu ya vita, tunahitaji ushindi huu. Wimbo gani mzuri wa ushindi? Mwimbishaji atupatie ka wimbo kazuri ka kuonyesha ushindi, kwa sababu watu waombe ushindi. Tunafanya lazima wewe kama nabii umekaa katika zamu uhakikisha kwamba unatafuta kitu tunachokifanya. Isifanane fanane na maombi tu, kama tunamaliza kitu fulani ipite, kipindi cha maombi kipite, hatuna kitu ambacho tunakiangalia kinachofanyika. Nafuata wimbo unavyoenda, lakini sioni watu wanakoenda. Wimbo naenda, lakini watu bado wamekaa tu, wako hapa hapa. Tuna sehemu tatu za kutafuta uso wa Bwana. Kama tutatafuta uso wa Bwana kwenye ardhi, huko huko kuzimu. Nasema wapi? Kama hatutatafuta uso wa Bwana kwenda kuzimu, ajawa Mungu tunayesema habari zake. Kwa sababu Yesu ameshinda mauti, ameenda kuzimu. Na kama tutatafuta Bwana mbinguni, kwa sababu amepaa, ameenda mbinguni. Tunaposema tunatafuta uso wa Bwana wapi? Na mbinguni pia. Na kama tutatafuta uso wa Bwana ndani yetu, Emmanuel ndio jina lake, ambaye yu Mungu pamoja nasi, lakini katika roho leo ni Mungu ndani ya watu. Kwa kama utafuti Mungu ndani yako, uso wako unauona wapi? Kwa hiyo wimbo unaendelea, lakini sioni kama hauendi mbinguni, hauendi kuzimu, hata ndani yako pia haupo. Sijui naeleweka ninachokisema. Tunaomba huu wimbo, tunafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Tunachokifanya ni kwa ajili ya Makobola, lakini ni mpaka wa teritwari ya Fizi. Na inaenda kwa maana hiyo hiyo. Ukiwa kwenye magoti, ukiwa umesimama, sihitaji, siweki sheria, lakini nasema utoke utafute kitu tunachokifanya.
Yesu Babiloni ameanguka wewe, na ushindi ni wa Bwana Yesu Babiloni.
Babiloni imeanguka, na ushindi ni wa Bwana Yesu.
Bwana Babiloni ameanguka wewe, na ushindi ni wa Bwana Yesu.
Babiloni imeanguka, na ushindi ni wa Bwana Yesu.
Haleluya, Baba Babiloni ameanguka sasa, na ushindi ni wa Bwana Yesu.
Babiloni imeanguka, na ushindi ni wa Bwana Yesu.
Tata Babiloni ameanguka tata, na ushindi ni wa Bwana Yesu.
Babiloni imeanguka, na ushindi ni wa Bwana Yesu.
Tuko hapa kwa ajili ya malengo mamoja.
Bwana Yesu Babiloni ameanguka tata, na ushindi ni wa Bwana Yesu.
Babiloni imeanguka, na ushindi ni wa Bwana Yesu.
Haleluya, tata Babiloni ameanguka tata, na ushindi Yesu Babiloni.
Yesu! Baba wapi? Yesu! Baba wapi? De glory, my God. Intercesseur, tu es l'Éternel. Tu es là, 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 tu es là. Tu es Dieu.
Bwana Yesu wangu Babiloni ameanguka na ushindi.
Rede glory, my God, rede glory, my God. And then the de go,
Bwana Yesu tata
Mega rede glory, and then the sire de blaya, das de sise
Bwana Yesu Babiloni ameanguka.
Tu es l'Éternel, tu es l'Éternel, le Dieu des armées, tu es là, tu es là, tu es là, tu es là. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Data we Babiloni ameanguka
Tunatangaza ushindi huu, tunatangaza ushindi, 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 tunatangaza ushindi.
Babiloni ameanguka, ushindi. Haleluya, Babiloni
Tuko katika mipaka ya teritwari ya Fizi, tuko katika mlango wa teritwari ya Fizi, tuko katika mlango wa kuingia teritwari ya Fizi, mahali ambapo majeshi yako yatasimama. Wakati huu majeshi yako yanasimama katika mipaka ya teritwari ya Fizi, yatangaze sifa zako. Majeshi ya Bwana, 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 majeshi ya Bwana.
Upate kuonekana kutenda
Tunakuhitaji Mungu wa Israeli, tunakuhitaji wewe aliyeinuliwa wana wa Israeli, tunakuhitaji wewe ambaye ulikwenda kuonesha kilio chetu Yesu Kristo, tunakwenda kutimiza ahadi yako iweze kuonekana Masia, uweze kuonesha ule utukufu wako.
L'éternel Dieu de
Tunakwenda kukuomba Masia, uweze kuonesha utukufu wako, uweze kuonekana Masia. Sasa ucheze na wana wako.
Wa milele, wa milele, wa milele. Neno lako ni kweli. Funguka ukurasa mpya, ukaangalie katika kitabu cha kumbukumbu ya kuwa ndiwe Mungu ambaye umefanya agano na nchi hii, na sasa ushindi ambao tunaotangaza utakurudishia sifa kwenye kiti chako cha enzi. Mipaka ya teritwari ya Fizi ukaiangalia kwa ajili ya utukufu wako tangu sasa. Nchi ya Kongo kwa namna wa yeyote vile, jinsi gani ambavyo kuzimu wamepangilia, jinsi gani ambavyo anga limekusudia, lakini yuko Mungu, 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 yuko Mungu.
Nchi yangu Yesu, nchi yangu Bwana,
Dieu l'Éternel, Dieu de gloire, recevez honneur et hommage.
nchi yangu Bwana wa Israeli.
Tu es digne, tu es digne. Agano hili lisimame kwa agano la milele, kwa sababu ya muhuri ambao unauweka kwa ajili ya jambo hili, na itabaki katika kumbukumbu, kwa sababu hautabadilika katika hili. Tunaamini mkono wako na majeshi yako yanayosimama katika jambo hili. Ujulikane hakika ndiyo Mungu wa ushindi huu. Sifa na utukufu na heshima vikurudie kwenye kiti chako cha enzi katika jina la Yesu Kristo mfalme wetu.
Sikilizeni wanadamu. Hai! Loi, loi, loi. Lote sire mere gloria. Loi, loi, loi. Naja kwenu kama vile baba yenu, nami naja kuwajulisha mambo kwa ajili ya nchi yenu. Mamelilia kumekuwa ni muda mrefu, lonte laika loi sai sai, lakini
Msiogope, kwa maana ninakuwa na mpango mzuri kwa ajili ya nchi yenu. Lonte laisa lolo le laika pepera ikai kai. Na nayajua maombi yenu ambayo munayokuwa nayo, na kwa sasa shauri limeshafanyika kwa ajili ya utawala wenu. Lonte laika lolo le sepera ikai kai lonte sire mere gloria. Ha! Chochote kile mtu anachokiomba ni sharti na apewe, ikiwa amekiomba katika hali ya utakatifu. Kwa hiyo nimesema, pokeeni amani katika mchana wa leo, pokeeni majibu ya mahitaji yenu pamoja na ombi mnalokuwa nalo. Pokeeni, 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 asema Bwana wenu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu, tuna pembe ine za dunia.
Malaika wanaoendelea kufanya huduma wanaendelea katika zamu zote, waendelee kufanya katika maeneo wanayofanya kazi.
Hizi wapatiwa wachungaji.
Tujasema waondoke, wabaki katika zamu, tunataka kuingia katika hitaji lingine.
Yesu, tuna pembe ine za dunia Baba, kila watu na vyao. Kwa nini? Kwa nini?
Mungu aweke ulinzi na ukingo kwenye anga na ardhi ya Fizi na Sud Kivu. Tunahitaji manabii. Tunahitaji manabii wanne.
Baba wapi? No! No!
Manabii wanne, manabii wanne. Wanani wako kwenye zamu? Nimesema manabii wanne. Wangapi wako kwenye zamu?
Ho! Hey! Hey! Lai! Lai! Kai!
Ukingo na ulinzi unaotakiwa Sud Kivu tu na Fizi. Tuko pamoja? Najua kwamba Nord Kivu iko madai mengi, najua hiyo, lakini zamu tulio nayo iko kwenye mipaka ya teritwari ya Fizi, na ili Bwana asimame kwa ajili ya hili. Nakumbuka Nord Kivu, lakini wakati huu kwamba ni Fizi na Sud Kivu. Sababu ya Bwana kusema tufanye maombi haya ya Kongo haijaweka mkono. Wanauchumi na wanasiasa na vyovyote vile wanachama, kama mnaenda kwenye utawala, mnifuate vizuri. Mikoa mingine yote ya Kongo, serikali ina mashirika ya madini, makooperation miniere ambayo serikali inaweka mkono, lakini teritwari ya Fizi mali yake serikali haijaweka mkono, haijaigusa. Ni watu tu wanachimba na majembe. Hakuna kampuni moja ya kigeni ambayo iko mteritwari ya Fizi. Kwa hiyo tunaposema ukingo, tunaposema ulinzi, ni kwa sababu mali hizo za teritwari ya Fizi Bwana amesema ameiweka kwa wakati maalum kwa ajili ya wanadhiri na kwa ajili ya kazi ya Mungu Afrika. Kwa maombi yetu ni zaidi ya pale mnavyodhani. Kwa hiyo iko akiba ya mali ambayo Bwana ameiweka. Hatusemi ya kwamba tunapenda umaskini, lakini tunasema Mungu ameweka akiba kwa ajili ya kazi hii.
Na ndio maana tunaiombea ulinzi, kwa sababu mkono mweusi usianze kuichukua kabla Mungu hajafungulia wanaziri wake. Ndio sababu kuu ya maombi haya. Bwana apewe sifa. Na msilaumiane vyovyote vile huduma mnadhani inayumba, inafanya hivyo, wanaharibikiwa hivyo, msilaumiane. Tukae katika zamu ya kuomba, kwa sababu liko shauri la mbinguni. Naweza kutupatia wimbo mwingine ya ulinzi na ukingo.
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea. Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea. Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea. Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea. Baba tunasogea, sisi tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea. Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea. Sisi tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Chini ya miguu yako Baba tunasogea Baba Baba.
Tunasogea,
Haleluya Baba
Kipindi
tunasogea
Baba tunasogea Baba Baba.
Tunasogea.
Wewe Baba ya
Haleluya Yesu tunasogea. Yesu tunasogea
Viongozi wanasogea chini ya
miguu yako Bwana tunasogea.
Baba.
Baba tunasogea.
Baba
Baba tunasogea
El Shaddai, tu mérites papa.
yako Sud-Kivu Baba
Makobola baraka Baba chini ya miguu ya Baba. Baba sikia Mungu we Baba, beba mahitaji yetu mbele ya macho yako Mungu. Sikia maombi ya ukingo Baba
yako Baba tunasogea, tuko mbele zako, unastahili kuitwa tu Mungu peke yako, miguu yako Baba tunasogea,
Baba, Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Oh Baba,
Tupo ubebe Mungu. Baba tunasogea Bwana, tunakuhitaji kwa ulinzi na ukingo Yesu. Oh Baba, Baba Mungu, Baba Yesu, chini ya miguu yako Baba tunasogea. Mama wanasogea, baba wanasogea chini ya miguu.
Natangaza malaika ambao wako katika zamu inavyotakiwa. Ijulikane ya kwamba yuko Mungu ambaye jina lake liko Mungu ambaye tunatangaza teritwari ya Fizi. Sasa usimame Mungu Mwenyezi kwa ajili ya Sud Kivu, majeshi yako ambayo yanaweka ulinzi, yanaweka ukingo, ulinzi na ukingo, ulinzi na ukingo,
Baba yangu, Baba,
ulinzi na ukingo
Baba,
Tunaleta ukingo, ulinzi wako chini ya miguu Baba.
katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la ajabu ya Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika uwezo wa neno la Mungu.
Baba, angalia ardhi, ulongo hii kati
Kanyaga oh Bwana,
Haleluya Baba.
Bwana tunasogea,
Seigneur, tu mérites Papa.
chini ya miguu yako Baba, tunasogea.
Wa milele, wa milele ndiwe Mungu wetu. Wa milele, wa milele ndiwe Mungu wetu.
Angalia profesa.
Wa milele, wa milele ndiwe Mungu wetu. Wa milele, wa milele ndiwe Mungu. Usikie mbingu ziwe wazi sasa. Jambo hili linakupatia sifa. Jambo hili litakupatia sifa. Jambo hili linakukupatia sifa. Hakikisha ya kwamba Mungu umelithibitisha neno lako, ulinzi mali yake na watu wake na utajiri wake iwe chini ya uvuli wa damu ya Yesu. Majeshi yako ambayo yanafanya ukingo na ulinzi huu
Ionekane ndani ya tunakwenda kuomba amani yako,
onekana sasa ya kwamba ndiwe ambao umewaweka walinzi hao. Wewe ndiwe Mungu ambaye unaweka walinzi hao.
amani yako ionekane watu wote,
Wewe ndiwe Modare de glory le gardien de saigare de banga wele de tripe comboste sise pate.
wewe maana wewe unafanya
Haleluya, haleluya. Taji letu la mwisho, naomba uifuate vizuri. Mungu atutimizie agano na ahadi aliyoahidiana na wazee wetu kwa ajili ya kizazi hiki cha mwisho. Kwanza ahadi. Haleluya. Ibrahimu ameanza kuona kwamba ahadi inachelewa, kama hivi manabii wanavyosema ya kwamba alisema, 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 alisema. Ibrahimu naye anafika mahali ahadi inachelewa, akasema kama ni mambo ndivyo yalivyo, naanza kuchoka. Nani atarisi mali hii? Nani atasimamia mali hii? Sina mtoto, hivi itakuwaje? Mke wake akasema zaa, akazaa. Mungu anarudia anasema, nimesema utazaa na mke wako huyo huyo na uzee huyo huyo, ahadi yangu. Alishazaa na kijakazi, ndipo Mungu akaja sasa akafanya agano la tohara. Mnanifuata? Kwa agano limekuja baada ya ahadi inaanza kuonekana imechelewa, ndio ikaja agano sasa. Kwa hiyo tunapoomba Mungu atutimizie agano ambayo iko ndani ya ahadi. Narudia, Mungu atutimizie maagano ambayo iko ndani ya ahadi, kwa sababu ahadi ndiyo iliyoanza. Mungu hakuja Ubembe kwa sababu Wabembe walimtafuta. Mungu hakuja Ubembe.
Njia za kweli. Mungu alikuja Ubembe kwa sababu alikuwa na ahadi na nchi. Haleluya. Haleluya. Akawakuta Wabembe, akawafanya nao maagano. Lakini alikuwa anafuata ahadi zake. Kwa maombi yetu tunamwambia Mungu ututimizie agano zilizomo ndani ya ahadi. Haleluya. Kale ka wimbo ambako tulianza nako kale ka pili kwenye zile nyimbo tatu, ule wimbo wa pili. Hapa ule wa sifa, wakati wa sifa ulikuwa na nyimbo tatu. Wakati wa nyimbo tatu zile za kwanza ukaimba ya wokovu, kisha ukaimba mwingine hivi ya roho wa kweli, kitu kama hicho. Hiyo ifanye ishara popote hiyo.
E Baba Mungu ubariki, utujaze Roho wa kweli Bwana, watumishi wako wape nguvu za kweli, wafanye ishara popote. E Baba Mungu we. Baba Mungu ubariki, utujaze Roho wa kweli, watumishi wako wape nguvu za kweli, wafanye ishara popote. Yesu ubariki, utujaze Roho wa kweli, watumishi wako wape nguvu za kweli, wafanye ishara popote. Watumishi wako wape nguvu za kweli, wafanye ishara popote. Baba Mungu watumishi wako wape nguvu za kweli, wafanye ishara popote. Baba Mungu we. Baba Mungu
Bariki. Watumishi wako wape nguvu za kweli, wafanye ishara popote. Watumishi wako wape nguvu za kweli, wafanye ishara.
Ombe. Ombe. Yatenjile na bamaseto wanatenda na bashirolucha wetu. Ombe tata walotenda na Daniel Pete moja. Wanatenda na Paulo Somba. Wanatenda na Petero Makongo. Wanatenda na bamaseto. Baulo elangolo bana o ami o o. Bana lo elo na mbula. Balo he a yabo michunga mchwelo maka lobe obe ombe yetu. Bana e alabila mabo ya balo olia tabalo ewa faranga na mtu. Bana e amichunga mchwe balo lo elo na mbula ombe yetu ombe ya misabebu. Ombe ya Petero Sanja. Mwaulo etanga kano na mwene ombe wanatenda binobe mwene ombe niwo nisole palwenu loboto lombaka benu shalo mulepa ndelono loboto lwenu ilo nisolepa lenu itete walolakana la bamasetu
Kama wewe
osicheleche heyandakano youlolakana na bobela ambi. Paulo esomba walolenge aulo chikichibwa meswe eswe ebele ya chimbo ale bana chicha aya ulo sena ila Paulo esomba na Daniel Pete moja lomba kalwa yobe miambo tata setu shimwene bantu tata nsekwa nkondelwa ngoma lobe. Horianda zakaboria. Yesu.
Hallelujah.
Chelecha.
Hautadaiwa.
Chelecha ombe yane chelecha.
Mungu asiyedaiwa.
Obe tutu. Odaiwa na mlanga msenge etu yose. Lepa. Tena ni bamasetu tabalo ambela obe baulo obakanama.
Lonte pai pai, lonte pai pai, lonte pai pai.
Bamzesanja baulo fungwa. Lombaka lwa ino etu. Ombe. Usicheleche inyoso. Bana bobe baenekwa. Bana bobe bamo obakanyibwa. Bana bobe bali mutongwa. Ole bale motenda niyo bamwichi yandana iyo cholela lule eyo. Yo oba lusuku leni eyo. Bamo obakanyibwa. Ole ole tata seto. Ole ole ameshimone bato. Ole ole tata menose. Ole ole ilochunga tata. Ole ubanga na bito. Tole monobe. Lono lusuku. Chelecha. Tole mishia ya mboka ya fishi. Mwitete ya fishi. Lele lolo eta lebonda kano. Ombe. Ochole nchuki. Ombe ochole ngolo. Ombe ochole mwitete yeto. Ombe ochole machebeto. Ombe ochole meo yeto. Ombe ochole mbotunga weto. Ombe ochole mizashi yeto.
Amani kutoka na wana wa Israeli. Nani atakayekuwa juu yenu?
Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Father.
Wanangu.
Thank you, Holy Spirit.
Wanangu.
Thank you, God. We want your security and protection in our country. Security and your protection, God, in our country.
Glory to the victory. Victory according the Lord, the world. Victory in the name of Jesus. Thank you, Father. Mali yetu twauziwa, nyumba zetu zimechukuliwa na makafiri, kuni zetu twauziwa, ardhi yetu imekaliwa na wageni. Uko wapi Mungu wa taifa letu? Ahadi zako zinasimama imara tu kwa watu wako. Haleluya. Mama zetu wanakuwa wajane, watoto wetu mayatima, kwa ajili ya hiki kitu, kwa ajili ya hiki kitu. Le Tout-Puissant, le conservateur de l'univers, nous t'adorons, nous te glorifions.
Mikononi mwako tumemkabidhi mtumishi wako ili kwamba umtumikishe kama vile chombo, lakini mnenaji awe wewe mkuu. Tunafunga nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hewa zote mbaya zinazoweza kutuzuru ili kwamba tusiweze kusikiliza neno lako, tunalitupilia mbali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bali tuomba Roho Mtakatifu aendelee kutufungua masikio ili tusikie neno lako na liweze kutujenga. Asante Bwana kwa sababu tunatumaini neema na baraka zako zitaambatana pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Apewe sifa. Haleluya. Ni siku nyingine nzuri. Tunahitaji sana uwepo wa Roho Mtakatifu katika ibada hizi kuliko tu taratibu zetu wenyewe. Kwa hiyo nitakuomba radhi utakapoenda kusikiliza, ninahitaji uwe unanisikiliza na unafanya kazi. Amen. Sijui naeleweka. Yaani unanisikiliza na unafanya kazi. Teme yetu inasema kutafuta uso wa Bwana. Lakini maneno ambayo tumetangulia kuomba yamenipa tena mambo mengi ambayo sitapenda kwamba nianze kusoma soma kwenye Biblia. Wewe utaitafuta kwenye Biblia na tutaenda tu pamoja. Tunatafuta uso wa Bwana, tunamtafutia wapi? Tuko kwenye mkutano huu, Tena kutafuta uso wa Bwana, tunautafuta wapi? Alafu wakati ule ule tunapotafuta uso wa Bwana, iko neno ambayo inasema hivi: usimfananishe Bwana na kitu chochote. Yaani ni moja katika amri ya kuwa Mungu usimfananishe na chochote. Lakini hapo hapo anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Lakini usimfananishe na chochote. Ukishamuona kwenye akili za kawaida hautamfananisha. Naishafunga macho ndio naanza kwenda hivyo. Haleluya. Yaani anasema nitafutao kwa bidii wataniona. Na teme yetu tunatafuta uso wa Bwana. Na amri inasema usimfananishe na chochote. Haleluya. Mahubiri na nyimbo zitakapo
nyamaza.
Mshawahi kuimba vizuri hapo huo? Mwimbishaji hayupo hapa, aliimbisha vizuri. Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu. Tusimame hapo hapo. Mahubiri na nyimbo za wokovu zitanyamaza. Nini kitakachoendelea? Sisemi uimbe. Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakapokuwa zimenyamaza, zikikaa kimya, wakati huo nini kinachoendelea? Waliokataa neno la Mungu, hiyo ndio wimbo, ndio mnaendelea na watafanywaje? Wao wanatupa hukumu. Sasa wao waliolipokea neno, nini kinaendelea? Ndio swali yangu. Nini kinaendelea? Mahubiri hamna. Nyimbo za wokovu zimeisha. Nini kinaendelea? Hukumu inaendelea kwa waliokataa. Sisi ambao tulioliamini, nini tunaendelea nacho?
Sifa na maabudu Baba.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu kitakachoendelea mbinguni isipokuwa maabudu. Hizi nyimbo za wokovu tunazoimba, tunafurahia wokovu, zitaisha. Zikishaisha, lazima kuendelea kitu kingine kwenye ufalme. Tunaposema kwenye mkutano huu tunatafuta uso wa Bwana, ifike wakati ambapo wana wa Mungu wanaotafuta uso wa Bwana wakimuita Bwana kuwa ni Bwana mfalme, wakimuita Bwana kuwa baba yao, wakitafuta uso wa baba wafanane na baba yao, wakitafuta uso wa mfalme wafanane na ule utawala wa ule ufalme. Tunaposema tunatafuta uso wa Bwana, Bwana kama baba yetu, Bwana kama mfalme, au Bwana kama tu Bwana, Bwana ambaye ni tajiri ana watumishi wengi wanawatumikia. Wewe unatafuta uso wa Bwana kama nani? Ndio teme tunatafuta uso wa Bwana, ndio teme iko mezani. Wana wa manabii, mnatafuta uso wa Bwana ili mtabiri, mtutolee unabii safi. Kisha pale ushatabiri, umemaliza, umetafuta uso wa Bwana, alafu unasema yale ambayo Bwana anasema. Baada ya hapo Nini kinaendelea? Kwani tunaenda mbinguni? Si bado tuko hapa hapa, lakini tuna sura ya nani? Tunaona uso wa Bwana. Huyo Bwana tunautafuta ili tu tutabiri. Haleluya. Mama amegusa lingine. Tunatafuta uso wa Bwana aje akae ndani yetu. Sawa. Hivi hawa watu wote wakielewa ya kwamba moja ya hatua ni Bwana kukaa ndani yetu. Nimesema yako maeneo matatu ya kutafuta uso wa Bwana. Kama hatuna manabii watakao tabiri habari za kuzimu, hao vijana mnaodhani ya kwamba ni waimbaji wazuri wanaishi maisha ya kawaida, watadanganywa tu na watu ambao wanatoka sijui wapi, wanaanza kuambia tu habari ya vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu hatuna manabii ambao wanajua habari za kuzimu na sura ya Mungu ambaye ameenda pande za chini ya nchi. Kila goti litakunjwa la vitu vyote vilivyoko wapi? Mbinguni, duniani. Mbona mnaogopa kusema huko? Haya magoti yatakayopigwa kuzimu, kule kuzimu kutakuwa na nani? Watampigia magoti ambaye wasiyemwona, atakuwa huko pia. Sasa kanisa ambalo halitaki kutafuta uso wa Bwana inadanganywa na watu ambao wanaenda kuzimu, wanaleta, wanaonekana wao ndio wana nguvu, kwa sababu kanisani hatutafuta uso wa Bwana mwenye kutawala pia na kuzimu. Na tunasema Yesu ameenda pande za chini ya nchi. Na manabii wote mnatabiri tu, mnatafuta uso wa Bwana ambaye yuko mbinguni kwenye kiti cha enzi. Inatosha. Mume wako Mzee Sanji alisema wanani walikaa ndani yake?
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote watatu wakakaa wakaweka kiti ndani yake.
Haleluya. Haleluya. Kama kanisa yenye madaraka ya namna hiyo na ufunuo wa namna hiyo haitajua ya kwamba tutamtafuta uso wa Bwana, tutamtafuta Bwana ambaye yuko ndani ya watumishi. Kama wachungaji hamtamuonyesha Bwana yuko ndani yenu, na Wakristo watafute Bwana ndani yenu. Alafu utaenda kwake, unaanza kumuuliza Bwana anasema nini? Amtafute wapi? Wewe ndio mchungaji unaenda kwake, Bwana amesema nini? Amtafute Bwana wapi? Sasa wewe ndio mchungaji unamwendea sasa, unaanza kumuuliza amtafute. Bwana amesema nini? Wewe ndio mchungaji, lakini unamwendea unasema Bwana amesema nini? Yeye atafute hilo neno wapi? Sitaki kukataza msiende, lakini na maana kiwango cha temi yetu kutafuta uso wa Bwana yako maeneo matatu. Ikiwa uongozi wa kanisa kwenye mamlaka ulimwengu wa roho itajua ya kwamba watu wanaokoka, watoto wa kiroho, wana wa manabii watatafuta Mungu ndani ya hao wanaowaongoza. Ni kiwango ambacho lazima sisi tuweze kuelewa. Andiko letu liko katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari ule wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Tumeshaomba.
Tumeomba vya kutosha tu hapa. Na kiwango cha unyenyekevu ni yeye mwenye kukipima. Tuombe tusiombe, lakini kunyenyekea sio mimi nitakayepima. Yeye mwenyewe ndio mwenye kipimo ya unyenyekevu. Wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni, nitawasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Amen.
Mungu amubariki na amzidishie. Amina. Mwalimu, Mungu akubariki na akuzidishie. Lazima tujifunze kutoka. Ndio kisa amesema tujifunze kutoka. Ukitaka tembea mainchi za mbali, jifunze kufanya nini? Ukitaka jua kuvala upendeze, jifunze kufanya nini? Ukitaka kuwa naongea na Kifaransa na Kiingereza, jifunze kufanya nini? Ukitaka na ujue tembeza gari, jifunze kufanya nini? Ukitaka na ujulikane, jifunze kufanya nini? Maanake katika hali ya kimwili kutoka biko nafasi kubwa. Katika hali ya kiroho kutoka biko nafasi nini? Amina. Kama baba yako akutembeaka, wewe ukijifunza toka utapanda mvio. Kuko hata wengine unazaliwa Makobola, unakomalia Makobola, unasomea Makobola, unazeekea Makobola, unaoea Makobola, na unazala wapi? Ukipanda wato ni mutumbu sa mlenda roho. Amina. Ukipanda moto ni wewe kutoka hapo paka kule Fizi kule Bubembe ndani, njoo moto unapanda. Bakikuuliza aeroport na kwaka amviona unaka ya Monike tu. Sifa kwa Bwana. Hata katika hali ya roho tujifunze kutoka. Alipana mfano mzuri sana. Waliomzika Yesu wameweka maiti hapo. Lakini maandishi alipoingia ndani tukajikuta maiti tuko nayo, lakini aliyekufa hatuko naye hapa. Kuna nafasi alienda fanya kazi. Alipofika kule juu ametoka, amevua mwili, ameshuka kule. Yesaya naye akafunuliwa tena, aseme njoo yule. Amina. Akasema kila goti litakunjwa, ikiwa mbinguni, ikiwa duniani, hata kuzimu. Nikazungumza juzi, kumbe mapepo nao anamjua Mungu. Amina. Mungu abariki mwalimu na Mungu amtendee mema. Bado muda ungali, tutakula sana na tutashiba sana. Mimi ningelikuwa niko na uwezo ningemwambia Apostle anitafutie sehemu hapa na mimi niuze nijenge nyumba nije niishi hapa hapa ili nipate kufunzwa katika ile chuo, nipate kujielimisha tena zaidi. Masomo haidependre na pasteur. Masomo ya Biblia inatusaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipenda tukumbushane kwamba kuna wengine eti estoma zimewauma sana. Kwa hiyo tunaweza kufanya angalau kidogo watu wapitie kwenye midomo kama vile imeamuliwa na wazee. Amen. Na kuna nyaraka ambazo zimetoka, kuna nyaraka za wachungaji ziko hapo, na kuna zingine nyaraka ambazo tuliongozwa usiku kwamba zitafanyiwa kazi kwenye mipaka, nazo ziko hapo. Hiyo ni jukumu la wachungaji kuwapatia, nijue jinsi watapanga hiyo program, na Mungu atubariki. Amen.
Mkuu, mkuu sana. Matendo yako makuu, maajabu yako na miujiza yako na ishara zako zafuatana na watu wako. Asante kwa sababu mapumziko haya ni ya muda tu. Tunaporejea tena mahali hapa wakati unaotakiwa,
Mkono wako bado utakuwa juu ya kila mmoja mahali popote